Bwana mtazamaji wa JC Media Africa, karibu sana na hakikisha kwamba umesubscribe channel hii. Moja kati ya story ambayo jioni hii imekuwa ikitrend sana ni hii story ya Diamond Platnumz kukutana na mzee Makosa, moja kati ya wazee ambao wiki kadhaa alitrendi baada ya kuonekana klipu moja akiwa akizungumzia namna alivyofilisika, kitu ambacho kilimpelekea Diamond Platnumz kuomba kuonana na huyu mzee ili aweze kutoa chochote kitu kwa ajili ya huyu mzee. Na nadhani pia tuliwaripotia kwamba Diamond Platnumz tayari walishaanza kufanya mipango ya kuwakutanisha. Sasa leo wamekutana bwana, wamekutana na walivyokutana, huyu mzee ameonyesha kushangazwa, anasema yani cha kwanza alivyopokea hizi taarifa aliuliza huyu huyu mwenyewe Chibu, wakamwambia huyo huyo. Lakini cha kufurahisha zaidi ni kwamba Diamond ashatoa tayari na amempatia milioni 10, kitu ambacho imekuwa surprise kwa watu wengi sana. Lakini kitu cha kushangaza zaidi kwa huyu mzee, alikuwa anahojiwa maswali mawili matatu kwenye moja kati ya kipindi pale Wasafi. Huyu mzee wakawa wanamuuliza kwamba sasa umezipata hizi hela, mpaka sasa hivi wewe mpango wako ni upi? Huyu mzee bwana, yeye anachosema kwamba ana mpango wa kupanda miti. Inashangaza eh? Ni hivyo, ni kwamba mzee yeye alishazoea kufanya wema kwa watu, na hii miti sio kwamba anataka kupanda miti labda ya biashara, hapana. Yeye anachosema kwamba kuna sehemu fulani maji ni ya shida sana. Kwa hiyo kama maji ni ya shida, yeye anachopambania kuyatunza yale maji yasiyo ya shida, upatikanaji wake usio wa shida. Cha kwanza kabisa anafikiria kutunza vile vyanzo vya maji, na ili atunze vyanzo vya maji lazima apande miti, na kupanda miti anasema lazima apate kisima cha maji. Kwa hiyo cha kwanza kabisa yeye anasema atachimba kisima, alafu akichimba kisima atapanda maji. Na hiyo ndio mipango ya mzee, yeye lengo lake kikubwa. Kwa hiyo anachotaka yeye apande miti, na hiyo miti, kwa hiyo anataka achimbe kisima alafu apande miti ili aweze kumwagilia baadaye. Malengo yake makubwa anasema kwamba miti itakavyokuwa mingi ni kwamba maji hayatakuwa ya shida, upatikanaji wake utakuwa rahisi sana. Lakini huku na huku naona wazee kama wameshindwa kumwambia ukweli, wakaamua wazunguke kwamba bwana mzee, hii hela umeipata kwa ajili ya kukusaidia wewe, iweje tena ukapande miti kwa ajili ya jamii wakati wewe mwenyewe maisha yako hayaeleweki? Kwa hiyo wakaona bora watafute namna nyingine ya kumsaidia, wakasema kwamba wataongea na waziri husika ili aweze kufanya hicho ambacho mzee anakitaka, na hii hela aliyoipata hapa kutoka kwa Diamond aweze kuitumia kwa mambo mengine. Lakini sasa video.